Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliamua kwamba wabunge wetu waliofukuzwa na genge la Lipumba kwamba warejeshwe. Mimi nadhani kuna misconception. Mahakama ilivyoamua, kwanza katika hukumu yao, mahakama iliwatoa msajili, iliwatoa spika wa bunge, iliwatoa tume ya uchaguzi ya taifa. Wakasema kadil na hatua alizochukua Lipumba za kuwafukuza wanachama. Kwa hivyo katika hiyo hukumu aliyotoa ni kwamba kwanza Lipumba na genge lake wasite, na ile swala kuwafukuza bado haijawa halali, wakawarejeshia wanachama wao. Hivyo ndivyo mahakama wamewarejesha nini mahakama yao, Wanachama wao.
Wanachama wao.
Sasa hawa walifukuzwa na sababu walipokuwa spika ni kwamba wamekosa sifa ya wanachama, kwa hivyo hawezi kuwa wabunge. Sasa mahakama ilichofanya ni kusema kwamba hawa bado ni wanachama. Sasa hapo ni juu yetu na mawakili wetu kufuatilia ili kuona kwamba kama sifa hii bado wanayo, basi hawezi kuwa wamefukuzwa, kwa sababu ndio sababu pekee iliyotolewa na Lipumba kwamba wamekosa sifa ya wanachama. Kwa hivyo mawakili wetu sasa hivi wanaendelea kulifuatilia suala hili ili kupata tafsiri hasa, je, manake nini? Halafu lakini bora aliyosema kwamba wasiendelee Lipumba na watu wake kuchukua hatua zozote nyingine dhidi ya watu hao. Kwa hivyo sasa ni juu yetu sasa kufuatilia tupate interpretation hasa, ili sasa itoke order hasa ya mahakama kwamba hao kwa sababu bado sifa wanayo basi warejeshewe. Hiyo ndio hali halisi ilivyokuwa. Juzi kulikuwa na hii wanaita nini?
Kongamano.
Kongamano. Kongamano ndio tulifanya, na hili ni kongamano lililoandaliwa na wanachama wenyewe wa kata ya Tandale. Mimi nimealikwa tu kuwa mtoa mada na mshiriki katika kongamano lile. Kwa hivyo tunasema tukayazungumza, tuzungumza, na gist ya mazungumzo yangu ni kwamba Lipumba sasa hivi yupo kukichafua chama, kukihujumu chama, anafanya kazi ya CCM. Siye Lipumba tunayemjua, ni Lipumba tofauti kabisa. Sasa hivi anaendeshwa kama kishada, akiambiwa fanya hili anafanya hili, akiambiwa fanya hili anafanya hili. Na mipango yote hayo waliosema kwamba sijui watakwenda kuimarisha chama Zanzibar, kwanza ni vichekesho. Anasema chama Tanzania bara kiko imara. Kiko imara, lakini nyinyi waandishi wa habari mmefuatilia chaguzi zote ndogo za madiwani. Hebu niambieni, hicho chama kinachoitwa CUF cha Lipumba wameshinda wapi? Sehemu nyingi wamepoteza hata deposit. Hata deposit wamepoteza. Uchaguzi mdogo wa Kinondoni mwaka 2015 tulipata kura ngapi?
75,000.
75,000. Uchaguzi ule 2015 tulipata 75,000. Juzi Lipumba mgombea wake kapata kura 1943. Ndio chama imara hicho.
Hicho ndio chama imara kwa Lipumba. Mtu mzima unaongopa. Alafu sema Zanzibar nini chama kimekufa. Ndio kwa anavyoona yeye, kwa sababu zamani Lipumba akija Zanzibar, iwe Unguja iwe Pemba, anapokewa kama mfalme. Barabara zote zinafungwa kwa sababu ya Lipumba. Juzi kapokewa na watu hawafiki hata 40. Tunakaribia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Je, katika chaguzi hizi zitakwenda CUF mbili au itaendelea kuwa CUF ya Lipumba ndio inayogombea na CUF taasisi, sio CUF ya Maalim Seif. Sio CUF ya Maalim Seif, CUF taasisi itaendelea kuunga mkono Ukawa tu. Matumaini yangu mimi, inshallah tutaingia kwenye uchaguzi CUF moja tu. CUF moja tu. Sasa hivi sisi makusudi katika chaguzi nyingi hatuweki kugombea kwa sababu tuna hakika sheria inasema kila chama kiweke mgombea mmoja. Sasa ikiwa Lipumba naweka na sisi tukaweka, itakuwa CUF na wagombea wawili. Na tuna hakika kwamba wale wasimamizi wa uchaguzi kwa maagizo waliopewa watamchukua mgombea kutoka genge la Lipumba. Na hakika hiyo hawezi, kwa sababu ndio maelekezo msajili aliotoa, na msajili ni kama mtoto pacha na Lipumba. Kwa hivyo watamchukua. Kwa hivyo tukasema sisi ndio maana sisi tukasema tuelekeze nguvu zetu mahakamani. Ingawa Lipumba anasema kwamba mimi ndo nakikwaza chama kwenda mahakamani. Na sasa twende wapi? Chombo cha kutoa haki ni mahakama peke yake. Msajili is against us. Msajili alivyokuwa ni mbaya sana, msajili wa sasa. Yeye aliniandikia barua mimi kama katibu mkuu kwamba anasitisha ruzuku ya chama mpaka mgogoro umalizike. Barua ninayo. Kwenda na kurudi anatoa ruzuku anampa Lipumba. Kamuuliza mgogoro umekwisha? Hakujibu. Na anaendelea kumpa pesa nyingi. Nataka wananchi wa Tanzania wajue, sisi tangu asitishe ruzuku, tukifanya hesabu zetu tunapaswa kuwa na bilioni 2.5 za ruzuku. Sisi tunaamini kwamba zinakusanywa siku yote tutakabidhiwa wenyewe.